Nimefika ndio hapa.
Oh God, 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 God.
Nashukuru Mungu.
Eh?
Nashukuru Mungu kwa kila jambo.
Amina.
My baby, thank you God. Mam, uko sawa? Uko sawa?
Eh.
Eh, na ukai sawa mam. Uko sawa kweli mam?
Mbona ameshuka hivyo tena?
Mbona umeshtuka?
Halo toto, nisalimie.
Uko sawa?
Habari yako? Uko salama?
Nini nimekupiga hapa juu?
Ule alinipiga,
Ah, kai jamani, jamani mtoto wangu, ulikuwa unateseka hivyo?
Yeah. Daktari, cameraman kuja uone.
Ai, alikuchoma ama alikufanya nini?
Jamani, mtoto alikupiga hapa. Nani alikupiga?
alinichapa.
Ai Mungu, mtoto wangu.
Hebu nipeni nafasi na huyu mtoto kidogo. Nipeni nafasi kidogo.
Mbona unapiga mtoto wewe?
Hebu nipe nafasi kidogo na.
Ah, ni uongo. Alianguka tu.
Eh?
Ni uongo, alianguka.
Habari yako?
Sasa mbona nichape mtoto?
Uko salama? Umeamka salama? Au anakutesa, si ndio? Mungu wangu. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mungu asanti kwa kunipa uwezo huu wa kuweza kuona mambo ambayo singeweza kuyaona kwa macho ya kawaida kabisa. Mtoto, hebu njoo tuombe.
Tuombewe na mtumishi wa Mungu.
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, namwekea kinga mtoto huyu, ukaweza kumzingira na damu yako takatifu, na kemea vitu vyote ambayo aliweza kufanyiwa na wanadamu wenye macho mbaya, wenye vichwa vibaya kabisa. Nachukua fursa hii nikishukuru Mungu katika jina la Yesu naomba na kuamini.
Daktari, nini unataka kusema?
Nini?
Nikiweza kukuambia kwamba Onyango yuko hai, Onyango yuko hai, utachukulia aje swala hili? Nikiweza kukuambia ama ukiweza kumwona Onyango utaweza sema nini?
Wa? Ati Onyango ako hapana. Wa nilimzika mwenyewe, huyu aliaga hata kama niko hapa Kenya sikuwa nimeenda. Kitambo akiwa mdogo. Hata ndio nikakujanga kushika mimba ya huyu.
Mtoto wako wa kwanza ambaye anaitwa Onyango yuko hai, yuko hai na anaendelea vizuri kabisa kabisa kabisa.
Relax. What is wrong?
Niwachilie. I can't believe this is what I'm seeing.
Sit down, you. You sit down, please.
I can't believe this is what I'm seeing.
Relax.
Like seriously, where's my kid first?
Relax, please. You sit down, please. You sit down.
Where's my kid before I do anything?
Your kid is safe. Your kid is safe. You relax.
You guys, where's my daughter first?
Relax. No.
This is what has been going on all along, Baba Onyango.
Mlango ndio yenye umeingilia, toka. Toka mama.
What's wrong with you women?
This is what has been going on.
Toka.
Like seriously, Baba Onyango.
Are you hold on, baby. Hold on, hold on.
I can't even
Huyu ni bebu wako wapi? Mbona
Hold
believe.
uko niambie uko na
I
on, baby.
mtu?
can't believe what
Mbona uko niambie
Ni mama
I'm seeing.
uko na mtu?
I can't believe what I'm seeing.
mtoto tu, ngoja. Is you mad? Are you mad? Hey, hey. He's dying. He's dying.
I can't believe what I'm seeing. I can't believe.
Help, help, help.
Huyu ni nani?
Guy, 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 wewe kuja hapa mzee, kuja hapa.
Hii hata ni ona wewe. Nini kamera zenu kujeni wewe.
Kuja hapa.
Madam, na ona.
Guy, hey, hey, guy, bro. Toka, toka.
Wewe.
Ni nini hapo?
Toka.
Shida yako ni gani?
Toka hapa lazima kamera zenu.
Stop nonsense. What mtu ameni? What's wrong with you? Bro, cut your camera, bro. Kai, huyu ana shida gani huyu? Cut your camera, bro. What's wrong with you wewe?
Wacha.
Kai.
Hello wanangu nguvu, wanangu badi, watu wanajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyese singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. By the way, tulisema kuwa lazima mtoto aletwe na kwa kweli kitu ambacho nafurahikia na daktari, kazi ya daktari akishaanza ni chap chap, hana muda wa kupoteza na ni kitu ambacho kwa kweli mimi kinanipa moyo na I'm very proud of myself because I got Daktari Namwanga. Daktari Namwanga is the best by the way for sure. He can even testify, si ni kweli?
Ni ukweli.
Eh.
Nashukuru sana.
How will you say about Daktari Namwanga?
Nampea pongezi zote na nashukuru Mungu wa juu mwenye amempea nguvu.
Eh. Eh.
Mimi nina imani naye kabisa, nina imani.
Wow. Eh. Yaani we mwenyewe ulikuwa unafikiria mtoto wako amezikwa kule chini na ndio hivyo eh?
Kwa nishakufa moyo kabisa kabisa.
Eh.
Ukiniona hata ile siku ya kwanza tulikutana, si unaona nimereduce kabisa.
Eh, kweli lakini sasa hiyo nafurahia kidogo angalau.
Nafurahia, nimesmile, nimeamini daktari atanisaidia.
Eh. Wow. So mimi niko I'm happy by the way. I'm really happy for you daktari. Na kazi yako ambayo unaifanya na kwa nguvu za Mungu, mimi hicho ndio kitu ambacho kinanifurahisha sana na I'm really happy for that.
Pia asante sana Lamonike.
Yes, daktari.
Nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye alinipa uwezo huu wa kuweza kusaidia watu ambao wako na matatizo mbalimbali, watu ambao wako na shida kama ya Atieno na watu wengine bado umefungwa pale nyumbani na vifungo vya giza vya shetani, na waweze kuingia katika uwepo wa Mwenyezi Mungu na wataweza kufunguliwa jinsi ambavyo mwanadada unafunguliwa. Si umeona ukikuja karibu na Mungu kila kitu kinakuwa sawa kabisa.
Nimeamini daktari, nimeamini. Na saizi naomba mtoto kama atafika hapa kwa uwezo wa Mungu, umuombee huyo mtoto wangu. Hawa najua wamemzunguka na nguvu za giza, hata sijui mtoto ako aje.
Nitaweza kumwombea na hata sasa hivi tunavyozungumza hawako mbali kabisa na hapa. Tayari wanakuja na kila kitu kitakuwa sawa kabisa. Na kwa uwezo ambao niliopewa na Mwenyezi Mungu nitaweza kumwombea, nitamwekea kinga, na tayari hata nilikuwa nishaanza kumwekea kinga akiwa pale ambapo alikuwa. Hakuna kitu ambacho kinaweza kumfanyikia
Nashukuru daktari.
Uzuri daktari, unaweza msaidia mtu akiwa mbali kabisa.
hata akiwa wapi. Mimi hakuna mahali Mungu hawezi fika.
Ana.
Mkono wa Mungu unafika kila mahali, na ndio maana nimemwambia amefika hata ndio hapa.
Oh, God, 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 God.
Nashukuru Mungu.
Eh?
Nashukuru Mungu kwa kila jambo.
Amina.
My baby, thank you God. Ma'am, uko sawa? Uko sawa?
Eh.
Eh, na ukai sawa ma'am. Uko sawa kweli ma'am?
Mbona ameshuka hivyo tena?
Mbona umeshtuka?
Halo toto, nisalimie.
Uko sawa?
Habari yako? Uko salama?
Nini nimekupiga hapa juu?
Ule alinipiga,
Ah, kai jamani, jamani mtoto wangu, ulikuwa unateseka hivyo?
Daktari, cameraman kuja uone.
Ai, alikuchoma ama alikufanya nini?
Jamani, mtoto alikupiga hapa. Nani alikupiga?
alinichapa.
Ai Mungu, mtoto wangu.
Hebu nipeni nafasi na huyu mtoto kidogo. Nipeni nafasi kidogo.
Mbona unapiga mtoto wewe?
Hebu nipe nafasi kidogo na.
Ah, ni uongo. Alianguka tu.
Eh?
Ni uongo, alianguka.
Habari yako?
Sasa mbona nichape mtoto?
Uko salama? Umeamka salama? Au anakutesa, si ndio? Mungu wangu. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mungu asanti kwa kunipa uwezo huu wa kuweza kuona mambo ambayo singeweza kuyaona kwa macho ya kawaida kabisa. Mtoto, hebu njoo tuombe.
Tuombewe na mtumishi wa Mungu.
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, namwekea kinga mtoto huyu, ukaweza kumzingira na damu yako takatifu, na kemea vitu vyote ambavyo aliweza kufanyiwa na wanadamu wenye macho mbaya, wenye vichwa vibaya kabisa. Nachukua fursa hii nikishukuru Mungu katika jina la Yesu naomba na kuamini. Sijui kama utaamini kile kitu ambacho nitaenda kukuambia sasa hivi, ila naomba uweze kuwa na roho ngumu, ukaweza kuwa na roho ya kuamini.
Niambie mtumishi wa Mungu, nakuamini, nakuamini mtumishi wa Mungu, nakuamini, nakuamini, nakuamini mtumishi wa Mungu. Niambie.
Ule sijui nitakueleza vipi ndio uweze kuamini, ila kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Mungu akupe nguvu kwa kile ambacho nitaenda kukuambia.
Sasa. Niambie mtumishi wa Mungu, mimi nakuamini. Nitakuamini. Kuja mama, kuja sikuachilii sasa.
Ule niweze kuambia kwamba mtoto wako ambaye anaitwa Onyango,
Eh? Onyango ni marehemu.
Onyango ni marehemu.
Eh. Aje.
Daktari, nini unataka kusema?
Nini?
Nikiweza kukuambia kwamba Onyango yuko hai, Onyango yuko hai, utachukulia aje swala hili? Nikiweza kukuambia ama ukiweza kumwona Onyango utaweza sema nini?
Wa? Ati Onyango ako hapana. Wa nilimzika mwenyewe, huyu aliaga hata kama niko hapa Kenya sikuwa nimeenda. Kitambo akiwa mdogo. Hata ndio nikakujanga kushika mimba ya huyu.
Mtoto wako wa kwanza ambaye anaitwa Onyango yuko hai, yuko hai na anaendelea vizuri kabisa kabisa kabisa.
Oh God.
Mzee, mbona ongea hiyo kitu?
Wa?
Daktari, mzee anajua hiyo story kama Onyango yuko hai?
Daktari,
Wacha aeleze mwenyewe.
confess.
Ako hapa. Onyango ako hai?
Confess.
Ako hapa.
Daktari, confess.
Wacha hizo confess yako. Onyango ako hai?
Mzee, sema kitu ambacho naulizwa.
Sitaki kudhibiwa. I confess.
Mzee, mzee,
Onyango ako hai?
Daktari.
unauliza swali, unaulizwa swali. Onyango yuko hai?
Onyango dada yake anajua maneno hiyo story. Dada yake.
Mtoto, naweza kuambia kwamba uko na ndugu mkubwa ambaye yuko miaka 10 saa hii na yuko hai kabisa. Uko na ndugu wa kiume mkubwa.
Ushaona ndugu yako?
Hakuwahi muona hata. Hakuwahi muona.
Hamjui.
Hawezi mjua.
Nilizaa huyu kama huyu alishaaga.
Nataka ukuje usimame hapa.
Kai.
Mtoto, kuja simama karibu na mimi hapa. Uko na ndugu mkubwa anaitwa Onyango na yuko mikononi salama kabisa. Wajua yale matanga ambayo uliweza kufanya, na ni kweli uweze kuhudhuria yale matanga, ukaona kweli, mkaona mkilizika.
Nilikuwa hapo.
Daktari sio nilisema mtoto iko naona.
Wacha kusema huyu, mimi naongelea Onyango.
Daktari, hii ndio ulisema tena.
Tunakuuliza Onyango ako hai?
Hii nilisema nitaleta ndio hii.
Wacha kuwa ni kama unajaribu kunichanganya akili yangu wewe.
Mtoto nimeleta. Nimeleta mtoto ndio hii.
Mimi nilisema kwamba huyu dada nitamsaidia apate kila kitu ambacho aliweza kupoteza.
Na niliconfess nikasema mtoto iko. Ndio hii sasa nimeleta.
Wachana na hii, wachana na hii, tunauliza Onyango.
Onyango. Onyango. Onyango.
Hujui mtoto mwenye tulikuwa na wewe, mtoto mwetu mkubwa.
Na najua Onyango na hii story dada yako ndio najua hii maneno na tulikuwa na yeye.
Sasa dada yake atajua aje akiwa mdogo?
Sasa dada
Nasema dada yako ndio tumekuwa
Yaani huyu mtoto mdogo atajua aje dada yake?
sasa huyu anajua ndugu yake aje?
Unajua uko na dada, uko na ndugu yako?
si dada yake, nasema dada ya mama, dada ya mama.
Sasa huyu anaeleza nini daktari? Eh?
Huyu mtoto hawezi jua chochote. Nilizaa kama huyu Onyango, tulimzika kama huyu hajazaliwa.
Wajua kwa yale matanga ambayo mnasema ni matanga, lakini mimi sioni kama ilikuwa matanga. Naona ni kama mlikuwa sherehe.
Ama anamaanisha huyu bibi yake.
Kwanza huyu wewe kwanza sina wacha kwanza nataka ni concentrate. Toka hapa nitakuvuta wakati nitakuhitaji.
Mimi nimeshaletea watoto.
Wewe sio tumemalizana na wewe.
Sijamaliza, sio eti nimemalizana na wewe.
Hatujamalizana.
Lakini si nimewaletea mtoto.
Kesi ya mtoto ni mrefu.
Si mtoto ndio mlikuwa
Sawa.
Umeleta.
mnataka?
Sawa, umeleta, lakini kwa sasa sikuhitaji hapa sasa. Kwa sasa sikuhitaji. Toka hapa wakati nitakuhitaji, nitakuhitaji.
I hope si wewe wanasema unajua maneno ya mtoto wangu marehemu.
Hapana.
I hope si wewe wanasema.
Dada ya huyu. Dada ya huyu.
Dadangu,
Songa karibu.
dada yangu.
Ndio. Dada yako wa kuzaliwa tumbo moja.
We God.
Hata najua wakati ambapo unajua mimi naoneshwa na Mungu. Na nimeona wakati ambapo mlikuwa mnazungumza kila wakati alikuwa anakuambia kuna kitu nitakuja kuambia, kuna kitu nitakuja kuambia.
Anashindanga hata akinipigia simu kama siko, ati dada, kuna kitu inaniumizanga na nitakuja kukuambia. Mi sijui ni nini.
Na kwa uwezo
Hatujaipata nafasi ya kuongea.
hata hujaifikiria ama kuguzia ama ni nini.
Ningefikiriaje daktari na mtoto nilimzika nikiona ni huyu nimemzika.
Kwa yale matanga
At least huyu ilikuwa inanikera kwa si kukua. Onyango nilimzika Lamonike. Nilimzika mwenyewe.
wajua
Daktari, maneno ilikuwa tena hii ingine tena ile ingine imeingilia.
mzee umefanya mambo ya ushirikina kutoka kitambo sana. Na mimi wacha kujishika kichwa.
Ma'am, uko sawa?
Unaibika nini? Nataka uangalie hapa.
Hao walikuwa nakutesa? Walikuwa nakuchapa?
Huyu usijali, usijali, Mwenyezi Mungu ako na wewe na nitazidi kuombea, kila kitu kitakuwa sawa sawa.
Pole pole. Utakuwa vizuri.
Na ndugu yako Onyango utaenda kumuona. Sawa, mtaishi pamoja kama familia. Mzee, kwa yale matanga ya Onyango, ni nini wewe na dada ya huyu mliweza kukifanya? Nataka ueleze mwenyewe. Sababu mimi najua. Nataka ueleze huyu.
Sisi tunapendana na nilikuwa napenda huyu mama Nyango sana.
Sasa maneno ya mapenzi inatoka wapi na mtoto?
Wacha kuongelea mambo na mapenzi. Nimekuuliza swali. Wewe na dada ya huyu, ni nini mliweza kukifanya mpaka yale matanga kafanyika ambayo yanasemekana ni matanga, lakini mimi najua hayakuwa matanga. Ni nini mliweza kukifanya?
Sisi
We, Lamonike, hii maneno ni ngumu jamani.
daktari, maneno hii ingine unaleta, najua mambo ni mingi.
Lakini niko na imani na daktari.
Mambo ni mingi daktari.
Kama daktari amesema niko na imani.
Hii mambo unaniweka ni mingi. Siwezi sema peke yangu. Dada yake akikuja ndiye anaweza sema zaidi.
Mzee, hebu jieleze, eleza kwanza, leave alone mambo ya dadako. Si ulikuwa na unajua kila kitu kile happen.
Yenyewe nasema nataka niseme maneno mengine kama ako hapa.
Unajua mzee, sitaki nikuadhibu.
Na
Sipendi kuadhibu mtu kila saa, kila saa, kila saa.
usiniambie huyu mzee aliuza mtoto vile aliuza huyu. Mimi sijui nafikiria nini, hata akili fanyi kazi.
Wacha niweze kukwambia. Unaona kwa yale matanga, watu wote walikuwa kwenye matanga walipumbazwa akili. Ikianza na wewe, watu wote ambao walikuwa kwa ile matanga ndio waliona walikuwa kwa matanga, lakini hayakuwa matanga.
We
Ile kitu mlizika, sijui mlizika nini, lakini Onyango yuko hai na aliuziwa familia ya kitajiri kwa shilingi milioni 5.
mama yangu. Wa. Ai, Mungu wangu. Mtu aniambie tu naota.
Mzee, kitu ninachokisema ni kweli ama ni rongo?
Mtu aniambie ninaota. Mtu aniambie tu mi naota.
Iko kweli ndani yake, iko kweli, iko kweli.
Kwa mimi sijui ni.
Na umejuaje hii maneno? Iko kweli ndani ya hiyo.
Sasa unaogopa nini?
Na mbona ulikuwa unataka kuuza watoto wako?
Ongea vizuri. Unaogopa nini?
Sitaki niadhibiwe na hiyo, sitaki niadhibiwe.
Sisi hatukufanyi kitu.
Nakuuliza
Simama, wacha kusonga, wacha samahani. Wacha kusonga. Mbona ulikuwa unaogopa kueleza?
Unajua kuna yale mambo ilifanywa huko, tukaambiwa tusiongee hiyo.
Hiyo mambo ndio nataka useme, hiyo mambo ambayo ilifanyika, sababu mimi nina uwezo ambao niliopo na Mwenyezi Mungu.
Ingetuletea madhara, ingetuletea madhara. Ile mambo ilifanyika,
Najua ni nini ambacho mlifanya. Nataka uelezee hawa ambao hawana huo uwezo wajue ni nini.
ile kitu ulitoa pale, kuna kitu, kuna vile tuliambiwa tukisema hiyo maneno Ingekuja tuangukie kitu vibaya, ingeleta laana nyingine fulani kwetu. Sasa ndio tuliogopa tusiseme ile kitu ulikuwa umetoa hiyo.
Okay, why did you decide to sell the kid?
Mbona unauza mtoto wako jamani mzee? Mtoto wako.
Unajua wenye wana watoto walikuwa nalialia hapa na pale, na najua hii maneno pia
Sasa wewe uko na watoto unawauza wote?
hata hakuwa ameuzwa vibaya, ilikuwa ameuzwa vibaya, ijauzwa vibaya.
Nyinyi ni vijana wadogo. Huyu mzee ako na akili mzuri? Nikiwauliza huyu mzee ako na akili mzuri?
Na unajua hiyo pesa yote dada yake ndio iko nayo, si mimi, dada yake.
Hiyo pesa wacha kukimbia mbio. Hiyo pesa dada yake ako nayo aje. Wacha kukimbia mbio na maneno.
Hiyo pesa mnasema hiyo, mimi sina, na sina ubaya na huyo,
Mimi najua kile kitu ambacho kilifanyika. Hiyo pesa uliweza kutapeliwa na huyo msichana, hakuna kitu pia hiyo pesa imekusaidia.
lakini mimi sikukula pesa, sikukula.
Msichana mgani daktari?
Huyo dada ya huyu, dada yako ndiye waliuza huyo mtoto, huyo dada akatoroka na pesa. Huyo aliwachiwa tu kiwango kidogo, ndio maana alikuja kuuza mwingine.
Mimi sikukula hiyo pesa.
Aliuza ule wa kwanza pesa ikakuliwa yote, ndio akaona oh, ule wa kwanza hakukula pesa, hakupata pesa, akarudi auze huyu mwingine. Nadanganya mzee?
Na daktari, mbona huyu kwani hataki kuwa na watoto, anauza watoto wake wote jamani?
Mimi hapana kula hiyo pesa. Sikukula pesa hata wewe unaona.
Kile kitu ambacho inafanya anauzauza watoto
Huyu ako na shida gani?
Umeona kiroho, sijakula.
ni tamaa tu. Tamaa uko tu na tamaa mzee
Sijakula.
Tamaa ya wanawake, ya kuridhisha wanawake na pesa yenye hawezi fanyia kazi.
ya dunia. Hataki kufanya bidii, anataka njia ya mkato apate pesa aridhishe wanawake.
Hey, huyu mzee jamani, huyu mzee nilimtoa wapi jamani?
Hiyo ndio kitu ambayo inamsumbua huyu mzee.
Huyu mzee nilimtoa wapi?
Na hata kweli huyu mama Nyanga ameniwacha vibaya sana. Aliniwacha vibaya sana.
Sasa hata kama wewe mzee, songa karibu, songa karibu kabla
Aliniacha sana akaenda nje, ananiwacha tu na tabu tabu na watoto. Tabu tabu tu na watoto tu, daktari.
sasa ukipata tabu unauza watoto, mbona ungejiuza mwenyewe?
Unauza mtoto wako?
Sasa hata
Hata nyinyi ni wazazi, mnauza watoto wenyu?
sasa mimi sijakula hiyo pesa, sijakula pesa.
Hata ukiwa na shida utauza mtoto aje?
Lakini lengo lako la kuuza si ilikuwa ukule hiyo pesa?
Sijakula. Sijakula. Pele pesa hata dada yake ndiye alinunua shamba. Shamba ile nilikuwa naambia yeye shamba, mtoto ilikuwa anunue shamba, tulikuwa problem. Nilikuwa na tabu tu, tabu tu, watoto hapa, sina shamba, mambo mingi mingi tu daktari.
Okay, niweze kukuambia kwamba
We tabu yako itaisha kweli? Hata ukiuza watoto wote? Kwa mimi na wewe siwezi zaa na wewe tena.
Alafu tena huyu
tabu
Siwezi zaa
aliniwacha vibaya,
yake,
na wewe.
aliniwacha vibaya.
sikiliza, tabu yako ilianza kitambo na babu ya babu yako. Babu ya babu yako unaona sasa babu yako si unamjua vizuri, ule alikufa.
Ule alikufa. Ule wa mama.
Ndio. Aliweza kukulaani, huwezi kupata mtoto na hata ukiwa naye hawezi kukusaidia, ndio maana huwezi tulia na watoto.
Hey, pasta utaombea huyu mtoto wangu jamani. Hiyo laana itoke.
Huyo tayari ni hakuna laana itafuata watoto wako, familia yako.
Akiombea watoto wangu
Huyu tu ni laana ambayo inamsumbua, ndio maana unaona hawezi tulia hata na pesa, hawezi tulia.
na hawezi nyenyekea hata apate maombi, anawachwa tena anarudi kwa hizo vitu zake.
Hey, I confess, I confess, I confess.
Akiwachwa sahihi atarudi kwa hizo vitu zake. Sasa huyu atasaidika aje?
Kile kitu ambayo inaweza msaidia tu ni kurudi kwa uwepo wa Mwenyezi Mungu. Hiyo tu ndio kitu ambayo inaweza msaidia nayo.
Ataweza nao wanawake wake tayari wanamvuruta tu kwa huko ushirikina.
So kwa hivyo niweze kukuambia kwamba mtoto wako Onyango alinunuliwa na familia ya kitajiri sana na anaishi maisha ya juu ya juu sana.
Tabu tu, tabu tu.
Anaishi maisha ya kifahari, kifahari, kifahari.
Ako mzima.
Ako mzima kabisa, anaenda shule mzuri, anaishi maisha ya kifahari sana. Na utaweza kumpata, ataweza kurudi kwako.
Wei Mungu. Naweza kumuona.
Utamuona wakati ambapo uko na mimi na una imani na mimi na una imani na kazi yangu na hata umeona kazi ambayo imeweza kuifanya kufikia sasa hivi.
Niko na imani na wewe mtumishi wa Mungu. Niko na imani kabisa.
Utaweza kumuona na atarudi kwenye maisha yako.
Niko na imani. Nitashukuru.
Wow, daktari, kwa kweli mambo mengi yamehappen na nashukuru sana kwa kazi ya daktari, na mimi sina mengi ya kusema kwa kweli.
Wengine hata zinanyang'anya mtu.
Yaani siamini kile daktari anachokisema, ila Mungu aliye juu mbinguni na nguvu ambazo amempea Daktari Namwanga, naamini kabisa kile anachokisema ni ukweli. Kwa kweli daktari ametumwa na Mungu. Kwa kweli amekuja kusaidia watu wengi, na ni kitu ambacho mimi kwa kweli kinanifurahisha sana. What I'll say, tutazidi kufuatilia tuweze kujua ni vipi vipi kila kitu kitakuja kuwa sawa ili mambo yawe vizuri. For now, what I'll say is bye bye till next time.